Mpaka 15. Alafu tukiendelea itakuja turuka tusome 19 na 20. Tuone Mungu atakuwa anatuelekeza namna gani. Covenant of making decision. Agano la kufanya uamuzi. Kuna yule amepata?
Kumbukumbu la Torati 30 mstari mdogo wa 11 hadi 15 inasema, kwa maana maagizo haya ni kuagizayo leo si mazito mno kwako, wala si mbali, si mbinguni hata useme, ni nani atakayetupandia mbinguni akatuletee, aje atuambie tusikie, tupate kuyafanya? Wala si ng'ambo ya pili ya bahari, hata useme, ni nani atakayetuvukia bahari akatuletee, aje atuambie tusikie, tupate kuyafanya? Lakini neno li karibu nawe sana, li katika kinywa chako na moyo wako, upate kulifanya. 15. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Bwana abariki neno.
Amen. Naambiwa neno haliko mbali nawe. Bwana Yesu asifiwe. Neno haliko mbali nawe. Neno hili ni neno ambalo huwa linazungumzwa mara kwa mara. Na unaambiwa kwamba neno hili liko kinywani mwako. Neno hili liko ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni wewe kufanya uamuzi ambao unafaa ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Neno liko karibu nawe. Maagizo ambayo unaagizwa, covenant ambayo unapewa, ya kwamba ujue ya kwamba neno hili haliko mbali nawe, liko kwa kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili linahitaji mtu ambaye amejitoa. Neno hili linahitaji mtu ambaye anajua kila ambacho anafanya. Neno hili linahitaji mtu ambaye anafanya uamuzi ambao ni wa kudumu mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Si neno ambalo utaanza kusema nitapata wapi, nitaenda wapi nilipate. Ninapata mahali hapa naambia kwamba haliko mbinguni, mahali ambapo utaenda kusema kwamba ni nani ataenda kuniletea. Liko karibu na wewe tu, liko kinywani mwako, na haliko ng'ambo, mahali ambapo utaenda kupanda meli ama feri ndio ufike ulipate. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili liko karibu nawe. Neno hili liko ndani mwako. Hili neno ni wewe kufanya uamuzi ndani ya moyo wako ya kwamba neno hili lidumu ndani mwako. Neno hili likao ndio linakushauri. Neno hili likao ndio linakuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili ni neno la uhai. Neno hili ni neno ambalo lilikuja likafanyika kuwa mwanadamu. Ndilo naambiwa liko ndani mwako. Haleluya. Wakati unafanya uamuzi ya kwamba saa hizi nimekubali kufuata Yesu Kristo, ya kwamba saa hizi nimekubali kuokoka, unafanya uamuzi ya kwamba nimekubali kutembea na neno hili, nimekubali neno hili linifundishe, nimekubali neno hili linielekeze. Lakini watu wengi huwa tunakosa kufanya uamuzi uliothabiti, huwa tunakosa kujua kwamba ni nani ambaye tunafanyia uamuzi. Mtu anataka tu afanye uamuzi ule mwenyewe amefikiria ninaweza fanya namna gani, lakini unaambia kwamba neno liko karibu kwa kinywa chako, neno liko ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 1 anatuambia kwamba Mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuweko kwake Mwenyezi Mungu, naye neno ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. So unapokuwa na neno, uko na ndani mwako mko Yesu Kristo. Ukiwa na neno, Mungu ako ndani mwako. Lakini unakosa kujua kwamba hili neno liko ndani mwetu, hili neno liko kwa vinywa zetu. Tunakuwa kwamba tunaanza kufanya uamuzi ule ambao wenyewe tunafikiria. Agano la kufanya uamuzi. Uamuzi ule ambao unafanya ni uamuzi ambao utapendeza Mwenyezi Mungu. Uamuzi ule ambao unafanya ni uamuzi wa kuenenda na neno lake Mwenyezi Mungu. Alafu Timotheo wa pili 3 naye anasema namna gani? Ya kwamba hili neno ni pumzi yake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So unapokuwa na hili neno, uko na pumzi yake Mwenyezi Mungu. Unapokuwa na hili neno, unakuwa na Yesu Kristo ndani mwako. Yeye ndiye atakuwa anakuelekeza, yeye ndiye atakuwa anakufanyia uamuzi ambao unafaa, uamuzi ulio bora. Lakini tunakosa kuwa na Yesu Kristo ndani mwetu. Tunakosa kujua huyu Yesu Kristo anahitaji na anahitaji nini. Unafiki wetu unafanya kukosa kuelewa kwamba tuko na Kristo ndani mwetu. Huwa tunaanza kuamua wenyewe vile tunataka, huwa tunaanza kuamua vile tunafikiria, vile mili zetu zinataka, ndivyo huwa nataka tuende. Bwana Yesu asifiwe. Mili zetu vile zinatuelekeza ndivyo huwa nataka tuende. Hivyo ndio mili inafanya tunafanya uamuzi ambao sio wa Yesu Kristo, ambao si wa kiungu ndani mwetu. Tunafanya uamuzi wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Your decision is what is matter. Bwana Yesu asifiwe. Uamuzi wako ndio unajali. Ni uamuzi gani unaamua? Unaamua kitu gani ndani mwako? Unaamua kufanya nini mbele zake Mwenyezi Mungu? Neno hili unatembea nalo. Wengine unaweza pata hata wengine anafanya uamuzi kuchukua Biblia kuweka kwa kichwa, anailalia, anaona kana kwamba hiyo Biblia ndio itasaidia. Ikiwa hapo kwa kichwa haitasaidia. Uamuzi ni kwamba niamue kwamba nitakuwa nikisoma neno lake Mwenyezi Mungu, nijue haya maandishi yameandikwa ndani ya hii kitabu ni maandishi inamaanisha nini. Lakini unaweza pata kuna watu, nilistuka sana ya kwamba mtu ati anaona majaribu yamekuja, lakini anachukua Biblia sasa, badala ya kusoma Biblia anaiwekelea kwa kichwa, analala nayo kwa kitanda, anasema sasa imekuwa kinga yake. Hiyo ni kazi ya bure mbele zake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wengi wamekuwa wakifanya namna hivyo. Hata mimi kuna wakati nilifanya kama ningali na ujinga ule ambao sikuwa najua neno liko namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kitu ile ambayo nilikuwa nimeelekezwa ya kwamba unapoona kitu jambo limekuja, unapoona unawindwa na mambo fulani, chukua Biblia ndio itakuwa sasa kinga. Sasa nalala na Biblia nimeweka kichwa, naona kana kwamba nimejikinga, hakuna kitu nimejikinga. Bwana Yesu asifiwe. Kujikinga ni kusoma neno lake Mwenyezi Mungu liko ndani mwako. Kwa ajili unaambia kwamba hili neno liko kwa kinywa chako, hili neno liko ndani ya moyo wako. Utachukuaje Biblia uanze kuilalia? Unaona kana kwamba itakukinga, badala usome yale mambo yako ndani. Bwana Yesu asifiwe. Nikawaambia wakati mwingine kwamba kuna jambo hili ya kwamba kuna dada ambaye alikuwa na rafiki yake, alikuwa anataka kuja Kenya, na ametuma barua ya kwamba nitakuja Kenya na nitafika saa fulani. Sasa mwenye alisoma barua hii, yeye hakusoma mambo yote. Alisoma tu neno nitakuja Kenya, na akafurahia tu huyu atakuja Kenya, lakini masaa ile ambayo anakuja hakujua. Bwana Yesu asifiwe. Akafanya uamuzi ya kwamba nitaenda, lakini hajui masaa ni masaa gani. Wakati rafiki yake alifika, akapata kwamba huyu hajafika. Akajaribu kumngoja, ikawa kwamba hajafika, ikabidi arudi mahali alitoka. Na wengine huwa saa zingine naweza sema mahali pale kwamba wengine huwa tunafanya maamuzi bila kujua ni jambo gani limeandikwa katika neno lake Mwenyezi Mungu.
Tunafanya maamuzi yale wenyewe tumetaka. Kwa ajili huyu wakati alifikiria kwamba wacha niende nione rafiki yangu, alisema nitakuja siku ya leo. Anapoenda anapata kwamba oh, mgeni wako alikuja na alirudi. Kwa ajili gani? Hakusoma ndani ajue imeandikwa mambo gani hapo ndani. Huyu ameandika nitafika Kenya, nitafika masaa fulani na ndio nitafika. Na hayo masaa ndiyo alifika. Lakini huyu hakusoma masaa, alisoma tu neno nitafika Kenya. Wengi tuko namna hivyo. Ninaposoma Biblia ninaambia kwamba ninaokoka, ninakubali tu kuokoka, lakini yale yako ndani ya uokovu siyafuatilii. Ninaanza kufanya uamuzi ule ambao nafikiria mwenyewe. Katika nyumba nafanya vile mwenyewe nimetaka. Haleluya. Wakati nilikuwa sijajua neno lake Mwenyezi Mungu, wakati nilikuwa sijajua kusoma maandiko vizuri, wakati mwingine nilikuwa naenda mahali ambapo kunahubiriwa, naona mchungaji kama amesimama, naona huyu mtu ananichokesha, naona yani ninafanya uamuzi ule mwenyewe mwili wangu unataka, si uamuzi wake Kristo, si uamuzi wa neno lake Mwenyezi Mungu. Naanza kusema huyu mhubiri kama amehubiri sana, naanza kusema ai, huyu naye anatuchosha na maneno. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa ni mtu ambaye labda ananena katika hali ya upole, nasema ai, huyu naye hana moto ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Huyu hana nini? Hana moto ndani mwake. Yaani wakati huo nilikuwa na ujinga wa kutokujua ni nini kinachosemwa. Lakini wakati nilikuja kufahamu ya kwamba unaposoma maandiko haya, maandiko ndiyo yatakuelekeza. Ndio mjumbe anasimama akahubiri, lakini yale ambayo yamenakiliwa mahali pale ndio jambo ndio la muhimu ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio nikaanza kufuatilia wakati nianze kupata ufahamu. Nina mjumbe anaposimama au anasoma tu maandiko na akae, mimi nina langu lile ambalo nimeshika mahali pale. Haleluya. So uamuzi ule ambao unafanya ndio uamuzi ambao unastahili uwe ni uamuzi wa kudumu ndani ya maisha yako. Neno liko kwa vinywa zetu. Neno liko ndani ya mioyo yetu. Si mahali ambapo utaenda kuanza kusema nitapata wapi. Wakati mwingine huo unakaa mambo yamekukumba, badala ujue kwamba uko na neno mbele zako, unaanza kuanza kutafuta mchungaji ako wapi, mtumishi ako wapi, lakini unasahau ya kwamba uko na neno ndani mwako. Uko na neno linahitaji uliite hilo jina lake Yesu Kristo na upate uzima. Uko na neno ambalo litakuinua mahali ambapo umekwama. Haleluya. Kwa ajili ya udhaifu ambao tunakuwa nao, saa hizo maybe mwili imekonjeka, naanza kutetemeka, nitafanya namna gani? Wache mchungaji ako wapi? Na umesahau kwamba kuna neno ambalo hii neno nakwambia liko na uhai ndani mwake. Haleluya. Hili neno naambiwa kwamba liko na utajiri ndani mwake. Lakini kwa ajili ya kukuwafanya uamuzi ambao si wa sawa, unapata kwamba tunaanza kuyumba yumba. Tunayumba yumba. Wengi hapa labda kuna wengine tumetembea kwa wale wachungaji ambao watu wanasema ni mashauri sana. Ushauri ambao unapata pale, unapata wengine tunaambiwa mambo unashindwa yako namna gani. Lakini utakaposoma maandiko utajua kwamba hautakuwa ukitangatanga katika makanisa. Mimi huwa natumia neno kutangatanga. Unajua kuna mtu anaweza kuja hapa siku moja ama mbili hajaridhika mahali pale, amefanya uamuzi wa kwenda mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Yaani amekuwa spidi iko ndani mwake ni ile ya kutangatanga. Hajafanya uamuzi ulio wa kudumu ndani mwake, hajafanya uamuzi ulio bora ndani mwake. Atakuja mahali hapa apate watu wanaimba, wanaruka, aseme hapa mahali watu wanaruka ruka hapa mimi siwezi. Ameenda kwingine. Anaenda kwingine anapata wanasema kwamba tunataka tutoe pesa ya kujenga kanisa, anasema mahali wanatoa hapa hapana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani uamuzi ule ambao unaamua ni uamuzi gani? Uamuzi ule ambao unafanya ni uamuzi wa aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Wacha uamuzi wetu uwe ni uamuzi ambao utatusalisha matunda yaliyo mema ndani yake Kristo. Wacha uamuzi ambao utafanya uwe ni uamuzi ambayo Jehova akiona anajua kwamba niko na mtu mahali, niko na mtoto wangu mahali. Si uamuzi tu wa bure.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uamuzi ule ambao unafanya, agano la uamuzi ni ngumu sana kwa wanadamu. Unaweza fanya uamuzi wakati unafanya agano na kama wale ambao tumeoleka na tumeoa, unafanya agano na yule ambao mnachumbiana, lakini wakati mnafika kwa nyumba, uamuzi ule ambao unafanya inaenda kando na vile ulikuwa unatarajia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule ambao mlikuwa mnachumbiana, mwingine anaambia mwingine venye kutakuwa, hata ukiambiwa utanunuliwa ndege unakubali ndio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili unataka kufanya uamuzi. Na lakini huyo naye anakutanganya. Unajua wanaume akitaka kitu huwa mambo mengi saa zingine unapata ameweka ujanja mwingi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwanaume akitaka kuchumbia msichana mahali atatumia ujanja mwingi ili apate amewi. Sijajua ni kwa nini Mungu akaweka hicho kitu kwa mwanaume. Wanaimba mashairi. Mashairi yote ataimba mpaka apate amefanya kila ametaka. Lakini mwenye anaimbia mashairi naye kuchora atachora chini vidole, ahesabu ila anahesabu kwa ajili anaimbiwa mashairi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uamuzi ambao utakuwa unafanya, je, ni uamuzi ambao utakuwa kudumu? Uamuzi ambao utakuwa unafanya ni uamuzi wa kupendeza mbele zake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakumbukanga saa zingine huwa nakumbushwa. Kuna wakati nitaka kufanya uamuzi, ninakimbilia mwenye nakimbilia, naenda kuongea, nafikiria naongea naye, kumbe naongea na shemeji yake. Bwana Yesu asifiwe. Nimeenda na mbio zangu. Kwani umeniambiaje? Si ulisema unakuja? Kwani kumeendaje? Naye mwenye naambiwa amenyamaza tu. Akanijibu tu nitakuja hivyo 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 tu. Nami na pa. Wakati wa mwisho nikaambiwa, nakuuliza wewe unajua unaongea na nani? Ilikuwa karibu miguu ingi, nilikuwa nione kama kuna shimo niingie ndani. Nikapata nimeshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili nataka nifanye uamuzi, lakini uamuzi ambao nataka kufanya nimeenda na mbio ya mawazo yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndio niko naye, sikuenda kwa mwingine, ni yule tu ambaye nilikuwa naenda kuongea na shemeji yake. Bwana Yesu asifiwe. So wakati mtu anataka kufanya kitu huwa anafikiria vile anafanya. Wakati unaamua kwamba nataka niokoke, utaamua nataka niokoke, huu wokovu uko na nini ndani mwako? Unapofanya uamuzi, ni uamuzi wa aina gani? Wengine wanafanya uamuzi ya kwamba nataka niokoke, mchungaji anamwekea mkono, wakati siku wiki mbili wiki tatu unapata mtu amepotea. Kumaanisha hakuwa anafanya uamuzi wa kutosha. Hakuwa anafanya agano mbele zake Mwenyezi Mungu. Hakuwa anafanya agano ambalo litapendeza mbele zake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 14 tunaambiwa kwamba neno li karibu nawe, haliko mbali, liko kinywani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 15, hapo ndio mahali watu wengi huwa tunapotea. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma tusikie kwa ajili najua.
Mstari wa 15 unasema, angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa waliookoka kuna mambo mawili wamefanya nini? Na sasa ni manne kwa vile naona iko hapo kwamba kuna uzima na mema. Alafu tunapata kuna mauti na mabaya. Sasa wewe ambao umeokoka unastahili ufuate gani? Uamuzi ambao unafanya uamuzi gani? Na hapo ndio wa Kristo tunapotelea. Uamuzi ambao unafanya uamuzi gani? Uamuzi ambao unaamua mara kwa mara, wengi huamua uamuzi wa kufanya mabaya. Huko kanisani, lakini yale ambayo umeamua kutenda haipendezi mbele zako Mwenyezi Mungu. Huko kanisani, lakini vituko ambavyo unafanya si vituko ambavyo ni vya kupendeza Mwenyezi Mungu, ni vituko ambavyo vya kuchukiza. Huko kanisani, lakini maneno ambayo unaongea kwa wengine si maneno ya kupendeza mbele zako Mwenyezi Mungu. Maneno ambayo unaongea kwa wengine ni maneno ya kuunganisha wengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini umeambia kwamba Kuna uzima na mema. Wastahili utende yaliyo mema ndio upate uzima. Wametangulia kupatia uzima mbele ndio uone kwamba nitarukia uzima. Lakini je, unajua kuna mema ile ambayo unastahili utende ndio upate huo uzima? Alafu naambia kwamba kuna mauti na mabaya. Je, unajua kwamba mauti yanakungoja unapotenda mabaya? Uamuzi gani ambao utafanya mbele zake Mwenyezi Mungu? Utaamua kwenda kwa mauti ama utaamua kwenda kwa uzima? Utaamua kutenda yale maovu ama utaamua kutenda yale mazuri mbele zake Mwenyezi Mungu? Wewe ambao unasema umeokoka, je, unatenda yale mazuri mbele zake Mwenyezi Mungu ndio upokee uzima? Wewe ambao unatembea na Mwenyezi Mungu, unatangazia wengine ya kwamba Kristo anawapenda, ama uko mahali hapa tu kusema kwamba nimeokoka, lakini wengine hawaambii yale ambayo Kristo anataka ndani mwake. Haleluya. Jambo ambalo Jehova anapenda ndani mwetu wale ambao tumeokoka ni kuvua nafsi ambazo ziko nje hazijampokea Kristo. Ni jambo ambalo Jehova anajivunia, lakini huo uamuzi hatufanyi. Tunakaa ni kukuja kuhubiriwa na kwenda nyumbani, lakini kufanya uamuzi wa kuvua wengine wakikuja kanisani imekuwa ni vigumu mbele zake Mwenyezi Mungu. Tunaona tu ni mimi peke yangu kukuja kulishwa neno lake Mwenyezi Mungu, lakini mwingine asile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, ukiwa na hoteli ambao unapata unasaviwa vizuri, unaweza tamani rafiki yako anaye akuja akakule chakula ambacho unakula? Na kwa nini tusifanye namna hivyo? Nataka tu ni mimi naenda kukula peke yangu chakula changu peke yangu. Wewe uko na rafiki mahali, uko na mtu mahali, unaona huyu mtu akikuja mahali ambapo nakula chakula kilicho chakula cha roho, chakula ambacho kinapendeza, nitembee na huyu mtu naye hata akakule kile nakula, naye akapokea kile ambacho napokea. Lakini huyo mtu umemwacha ako kule. Napotoka unaenda, hey, nimetoka kanisani leo nimehubiriwa. Ndio umehubiriwa, nawe umemwambia je, kuja hata mimi tuende na wewe tuende tukule chakula ambacho ni cha kiroho. Unafanya uamuzi wa aina gani? Unafanya uamuzi ule ambao Jehova atafurahia nawe. Alafu naambiwa kwamba utalipwa kwa matendo yale ambayo utakuwa unatenda. Kwa matendo yale ambayo unakuwa unatenda. Je, ni matendo gani utakuwa umetenda? Je, utakuwa umeleta wangapi mbele zake Mwenyezi Mungu? Utalipwa na namba ile ambayo utakuwa umeleta mbele zake Mwenyezi Mungu. Umeleta namba ngapi mbele zake Mwenyezi Mungu? Umeamua wangapi ambao umewaamua kuleta mbele zake Mwenyezi Mungu? Je, tukiamua wale ambao tuko hapa, kila mmoja aseme tu nitalete moja, nitalete moja. Hapa kuna mahali ambapo mtu atakaa. Si utaona tunasema kwamba hapana, hapa tumejaa, tutoke mahali pale. Kwa ajili tumejifinyia, tumejipimia. Bwana Yesu asifiwe. Tumejipimia kwamba hapa tuko tu, tumefika ni sisi peke yetu, waje tukue peke yetu, hatutaki wengine tufanye namna gani? To expand. Bwana Yesu asifiwe. So wakati tumejipimia, tutapanga kuwa kwamba tunakuja hapa miaka nenda miaka rudi, kwa ajili tumejipimia mahali ambapo tunatoshea peke yetu. Hatujakujua kwamba tunasema tufanye namna gani, tupanuke, tusonge mbele, nitafute mwingine akuje. Anapoona mahali hapa pamepungua, tuseme kwamba pana, natakana tupate njia mwafaka ile ambayo naweza enda naye. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kuna wale watu ambao walifanya maamuzi yaliyo bora mbele zake Mwenyezi Mungu. Na je, utafanya maamuzi gani? Utaamua uzima, utaamua mauti? Mauti yanakungoja kama unatenda mabaya mbele zake Mwenyezi Mungu. Mauti yanakungoja kama unafitini wengine. Mauti inakungoja kama unatusi wengine kwa ploti. Mauti inakungoja kama wewe ni mtu wa kutangatanga kwa mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna uzima ambao umelala, ambao na Jehova anakuambia kwamba amekuwekea huko mbele zako. Hicho kinywa chako ambacho kimeambiwa kwamba neno liko ndani mwake, hicho kinywa tu ndio kitafanya namna gani? Kitakuletea mambo yaliyo mazuri mbele zake Mwenyezi Mungu. Hicho kinywa ndio kitatamka mambo yaliyo mazuri mbele zake Mwenyezi Mungu. Hicho kinywa ndio kitafanya upate uzima wa milele mbele zake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hicho kinywa ndio kitafanya ufanye maovu, na hicho kinywa ndio kitakupatia mauti. Mauti inakungoja kama unatenda yale mabaya. Mauti inakungoja kama unatembea kwa njia zilizo mbaya mbele za Mwenyezi Mungu. Epuka kwa mauti, tafuta uzima. Bwana Yesu asifiwe. Naona Joshua wakati alipoona Wana wa Israeli wanaanza kuenenda kwa njia ambayo haipendezi, akafanya uamuzi ambao ulipendeza mbele zake Mwenyezi Mungu. Akasema namna gani? Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Alifanya uamuzi ambao hakuangalia nyuma, kwa ajili alijua kwamba wakati nilipewa hao watu niwasongeshe hatua, nisitarudi nyuma, nisiangalie mambo mengine, nifanye uamuzi ambao utadumu. Watu wanainamia miungu, lakini Yoshua anasema mimi miungu hapana. Wache nimtukuze Mungu aliye hai, Mungu ambaye ametutoa mahali tumetoka. Natamani mtu mahali hapa aseme kwamba Mungu ambaye tunaabudu awe ni Mungu ambaye nitamwabudu, Mungu ambaye natembea naye awe ni Mungu ambaye yuko ndani mwangu, Mungu ambaye watu wanaabudu awe ni Mungu ambaye ataniokoa na ataniinua kiwango kingine. Jana tukaambiwa kwamba covenant of prosperity. Hallelujah. Fanaka hautapata kama hujafanya uamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Sacrifice unaweza toa, mengine unaweza fanya uone kwamba labda unasema kwamba mchungaji anasema kwamba nikiinua kitu fulani, lakini kama hujafanya uamuzi ndani mwako utafanya kazi bure. Bwana Yesu asifiwe. Natamani mtu ambaye anafanya uamuzi, uamuzi ambao uko thabiti mbele zake Mwenyezi Mungu, uamuzi ambao uko ndani ya moyo wake, uamuzi ambao uko kwa neno lake Mwenyezi Mungu, uamuzi ambaye ni neno lake Mwenyezi Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hautaweza kufanikiwa kama hujafanya uamuzi. Hautaweza kuinuliwa kama hujafanya uamuzi, ndugu yangu. Hautaweza kubarikiwa kama hujafanya uamuzi, dada yangu. Fanya uamuzi, na uamuzi ambao utafanya, kuna mambo ambayo umepewa mauti na uzima. Hujakuwa jambo moja ambao litakufaa ndani ya maisha yako. Haleluya. Abrahamu alipokuwa amepata mtoto Isaka, na ambapo Wakristo saizi hatuwezi kufanya ambao tuko ati umetafuta miaka mingi alafu hicho kitu umepata na unaambiwa hiki nimekupatia, nataka unipatie kama sadaka, kama sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu mko na watoto, tufanye tu example kwa watoto. Uko na mtoto size ndogo hii, mnunulie switi. Kisha mnunulia switi, mwambie nipatie switi. Ni watoto wachache sana utaona anafanya nini? Anakupatia. Na hata akikupatia atakuwekea kwa mdomo, ufanye namna gani? Ufanye tu kulamba, lakini si yako, ni yake sasa. Na Wakristo wengi tuko namna hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tuko namna hivyo. Tunapewa lakini tunafanya namna gani? Nafanya kukuzisha Mwenyezi Mungu kwa mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Uamuzi ule ambao tunafanya ni kufanya namna gani? Kumkuzisha Mwenyezi Mungu. Anakuambia kwamba nataka ufanye namna hivi, lakini wewe unafanya namna gani? Yeye ndiye amekupatia, lakini wakati anakuuliza unafanya namna gani? Namkuzisha. Ama unaanza kufanya, unaanza kukataa, hii ni yangu. Wewe ndiye umemnunulia mtoto switi, lakini unamwambia nipatie, anakuambia ni yake. Amesahau ya kwamba una uwezo wa kumpatia zaidi. Na hata Wakristo tuko namna hivyo. Huwa tunasahau kwamba Jehova ana uwezo wa kutupatia zaidi. Tunafanya uamuzi wa kujitakia sisi wenyewe. Ametupatia, lakini kuamua tunaamua kwamba sasa ni yetu. Kutoa inakuwa ni vigumu. Napoambiwa toa inakuwa ni vigumu. Moyo wangu unaanza kushawishika. Moyo wangu unakuwa na ugumu. Naanza kusema mchungaji anapenda kutoa, lakini ni yeye amekupatia. Nafanya uamuzi ulio si wa kupendeza, ni uamuzi wa mauti. Unajua kwamba ni mauti unatafuta. Wakati unapewa na unakuzisha Mwenyezi Mungu, ni mauti unatafuta mbele zake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wengi tuna mauti ndani mwetu. Najua wengi tuko mauti tu, tuna mauti ndani mwetu. Kwa ajili tukifika wakati wa kutoa, tunafanya uamuzi ambao si wa kupendeza Mwenyezi Mungu, uamuzi ambao haujapendeza mbele zake Mwenyezi Mungu. Tunabaki kuwa watu tuko katika hali ya ICU. Bwana Yesu asifiwe.
Nikisema kwamba wengi tunaweza kuwa katika ICU, tunaweza sema kwa huyu anatuambia vitu vingine. Lakini wengi wa Kristo wako katika hali ICU katika ufalme wa Mwenyezi Mungu. Kwa ajili gani? Wakati anapofanya uamuzi wa kutoa, hatoi katika hali ambayo ni ya ukamilifu mbele zake Mwenyezi Mungu. Inakuwa na kusukumana na kulumbana mbele zake Mwenyezi Mungu. Ndio nakwambia kwamba kuna mauti ambayo inatungoja. Naona kwamba tuimbe hapa, turuke hapa, tukarakari hapa vile tunataka, lakini kama hatujafanya uamuzi ulio thabiti mbele zake Mwenyezi Mungu, tuko ICU. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu alifanya na akaamua kwamba amepewa, lakini anasema ni alinipatia tena atanipatia tu, acha nimpatie. Haleluya. Wengi hatuwezi kufanya namna hivyo. Wengi utasema, ukiambiwa kwamba utatoa, utaanza kusema namna gani? Kwanza utaanza kusema kama ni sauti itakuja, anza kukemea. Ishindwe kabisa hii pepo mchafu anakuja mbele yangu ashindwe. Lakini ni Jehova anakuambia kwamba nataka hiki nimekupatia, unipatie, lakini unaanza kukemea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengi huwa wanasema kwamba nataka kwenda mbinguni. Dakika hizi tu ambazo tuko hapa, wengi tunasema natamani Jehova tukuone. It happen tu kama huko juu tu kitu fanyike tu. Sidhani kama kuna mtu atabaki hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yule atabaki hapa ni yule atajua kwamba Roho Mtakatifu amemnenea kwamba sasa nimefika na naweza baki mahali hapa. Lakini wengi hiyo stairs itasukumana mahali pale. Hiyo stairs itakuwa kama mtu anatembea mahali ambapo hakuflat. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu akikwambia kwamba Jehova, ukiambia utasema kwamba, akiuliza nani anataka kwenda mbinguni, wengi wanasema nataka kwenda mbinguni. Lakini mwenye mbingu anaposema kwamba sasa nimekuja kuja kuchukua, hiyo stairs itakuwa ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Huo mlango utakuwa mdogo. Wale wa kuanguka wataanguka, wale wa kuweza kuponyoka waponyoke. Bwana Yesu asifiwe. Uamuzi ule ambao unafanya ni uamuzi wa aina gani? Inastahili ukae ukiwa tayari kwa kila jambo ambalo unafanya mbele zako Mwenyezi Mungu. Inastahili ufanye uamuzi ambao utakuwa wa kudumu, uamuzi ambao umefanya agano na Mwenyezi Mungu, ya kwamba napofanya agano hili na Mwenyezi Mungu liwe ni la kudumu mbele zako Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ana wakati alipoona ya kwamba mwenzake anamdhihaki kila mara, anamwambia maneno machungu ndani ya maisha yake, akaamua enough is enough. It is my time to make a decision ambayo itakuwa ya kudumu. Na akasema kwamba leo nitaenda mbele zake Mwenyezi Mungu. Wache niitwe wazimu, lakini niwe mfano namna gani? Nimefanya uamuzi ambao unadumu mbele zake Mwenyezi Mungu. Na akajimwaga mbele zake Mwenyezi Mungu. Lakini kila ambacho alikuwa ananena, aliyokuwa mahali pale hakuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaweza kuja mahali hapo jimwage mbele zake Mwenyezi Mungu, mchungaji akose kujua kile ambacho unaomba na akuwekee maji. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko mbele zake Mwenyezi Mungu, mchungaji akuwekee macho. Yule mchungaji ambaye hayuko katika hali ya kiroho utapata anakuja kukusimisha. Bwana Yesu asifiwe. Yule ajui kile ambacho unafanya atakuja kusimisha. Haleluya. Ukiona umezama, na watu wengi saa zingine wanapenda kufanya namna hivyo, na natamani Mungu anihurumie nisiwe namna hivyo. Wewe umezama ndani ya maombi. Wacha maombi ile, kuna maombi ya ujinga na maombi ya kuzama ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya ujinga ni ile ya kupayuka hujui kile ambacho unafanya, lakini umezama ndani ya maombi ya kumaanisha na umeenda sasa, unaona wewe na mbingu, mbingu iko hapa karibu. Sijui kama kuna mtu ameshafika mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimefika mahali pale wakati mwingine nikapata mchungaji amekuja. Watu wote wamenyamaza, nimebaki peke yangu. Nimeenda pa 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 pa. Nikapata amekuja. Amen. Amen. Ninajaribu kwenda amen. Sasa nikaona kwamba mbingu ilikuwa imefika, sasa wache nirudi. Nikarudishwa kabla sijafika mahali ambapo anastahili. Bwana Yesu asifiwe. Na wachungaji wengi wanafanya namna hivyo. Ukienda mahali ambapo hakuna maombi ya kutosha, unaweza pata Umesimamishwa, umesimwa. Ile kusimwa ya kumaanisha si ya kupatisha. Na hata ukijaribu kuomba unapata kwamba unaomba mambo mawili matatu na umekuwa flat. Kwa ajili anga lako walifanya namna gani? Walikata na juu kap. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye uamuzi ambao unapendeza mbele zake Mwenyezi Mungu. Tufanye agano la kupendeza mbele zake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni Mungu aliye hai, ni Mungu ambaye anatujua yale ambayo tunatamka yawe ya kupendeza mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kristo, wakati Mungu aliona ya kwamba duniani watu wangu wanaangamia, nitafanya namna gani? Kristo akafanya uamuzi, akasema nitume mimi niende Baba. Tunaona Kristo akikuja kufa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja, lakini katika Isaya tunaambiwa namna gani? Alikuja lakini walimkataa. Mtu ambaye hakukuwa na tone lolote, mtu hakuwa na hasira na mtu, lakini walio wake walifanya namna gani? Walimkataa wale ambao alikuja kwake. Sisi wanadamu tulimkataa Kristo. Na alikuwa amefanya uamuzi wa kuja kutukomboa. Alikuwa amefanya uamuzi wa kuja kushirikiana pamoja nasi. Alikuwa amefanya uamuzi wa kuja kwamba tusipate mateso, lakini tukamkataa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Enda nikimaliza. Haya ndiyo mambo ambayo nimeweka nakili kiasi. Before niende hapo napata kwamba kuna huyu dada anaitwa Esther. Bwana Yesu asifiwe. Esther alikuwa katika hali ya ufalme. Na kuna kitu ambacho Esther aliamua ambacho wafalme wengi hawezi wakaamua. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni dada ambaye ako katika kwa mfalme, ama niseme ni tunaweza muita queen ama namna gani? Alikuwa queen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakuangalia ukubwa wake. Wakati aliambiwa kwamba imesemekana kwamba watu wako watafanya namna gani? Watakufa. Na akarudisha ripoti, na tena ule alirudisha ripoti akamwambia kwamba ende umwambie kama amesema namna, ende umwambie kwamba asifikirie hata kama ako kwa ufalme atabaki. Mwambie kwamba atafanya namna gani? Hata yeye atakufa. Bwana Yesu asifiwe. Alifanya namna gani? Aliamua akasema, kwa hii boma sikuli, hata wachakazi wangu hawatafanya namna gani? Hawatakula. Enda mwambie Mordekai ya kwamba wafunge wasile, na nitaenda kwa mfalme. Na Esther akafunga. Hakuona ukubwa wake, hakuona jinsi alivyokuwa, hakuona ufalme, aliona Mungu aliye hai awaonekanie. Nasi tunaweza kuwa namna hivyo. Wengi najua kwamba tumekuwa katika hali ya hiyo safari, lakini safari yako imekuwa safari ya aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Unafika mahali unapata nguvu zimeisha. Mwingine unasikia mwili unatetemeka, unasema nitafanya namna gani? Sasa mahali niko namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Ilifika mahali nikaona ai, hii sasa, na nimekaa miaka bila simiti naye mpaka nitembelee, lakini ai, this time nimepata. Bwana Yesu asifiwe. Simiti haitembei kwa nyumba kutoka wakati ule mpaka saa hizi, hata sijui kama unga inaweza anza kuwa kali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua wanaume tunapenda ukali wale upa kutoka Western. Bwana Yesu asifiwe. So wanapotengeneza kitu kingine wanasema ai, mpaka utengeneze hata kama kidogo ya kufanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. So imekuwa kama mtu ambaye ako katika hali ya ugonjwa. Haleluya. Lakini ni nini? Ile uamuzi ambao nimefanya najua utazaa matunda ndani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati walikuwa nasema, nilikuwa nasema kweli nitatoboa wiki mbili kama sijafinya sima jameni. Wiki mbili zimeisha. Hiyo nyumba hiyo kitu haionekani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili gani? Nimeamua kwamba nifanye namna gani? Nitembee mahali wengine watembee, tutembee pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Nimefanya uamuzi hata kama nilisema kitu moja ndani ya moyo wangu. Kitu gani? Nilisema kwamba kama nitakufa, waje nikufe kwa ajili ya Kristo. Waje nikufe na njaa kwa ajili ya Kristo afanye namna gani? Ajue kwamba nakufa kwa ajili kumuita yeye. Waje nikufe kwa ajili ya kumuita Kristo. Sijakufa. Niko na afya, niko mbele yenu naongea pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa umeamini na umeamua, kuna jambo Kristo anatenda na maisha yako. Naye kuna yale ambayo mengine anakunenea wakati umekaa, wakati umesimama, unapata kuna jambo anakunenea. Haya mambo ambayo yananena, wakati niliambiwa kwamba wewe ndio utatuambia, utatulisha neno asubuhi, nikaanza kuwaza naye Bishop naye tena amekuwa namna gani tena? Na hii hali ambayo niko naye, naona niko na udhaifu, nitakuwa na nguvu kusimama mbele ya watu kweli? Bwana Yesu asifiwe. Lakini naona niko na afya, naweza ruka ruka mbele zake Mwenyezi Mungu, naweza mwambia Mwenyezi Mungu, naweza kaa mpaka naona kama naweza ongeza masiku zingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa ajili gani? Unapoamua, unaamua. Uamuzi ambao unafanya unakuwa ni uamuzi wa aina gani? Covenant ya uamuzi ambao unafanya itakuwa ni ya kupendeza Mwenyezi Mungu. Unaamua uhai ama unaamua mauti. Kuna wakati mwingine tulifunga na wengine. Naenda nikimaliza tu ndio naleta, mnaona naona nafanya sarakasi, lakini kuna kitu. Kuna wakati mwingine tulifunga na wengine, ilikuwa ni siku ngapi? 3. Na hizi siku 3 hakuna maji, hakuna chochote. Weka namna hivyo. Bwana Yesu ndio tulifunga. Si hatukufunga. Lakini dada yangu, kama hujaifanya namna hivyo, usijaribu. Kwa ajili inakuanga ukiamuka, ikifika siku ya 3 ukiamuka unaona kana miguu ni kama umeisha kabisa, ni kama mtu mwenye anaenda. Yule ambaye tulikuwa naye, kulikuwa na jamaa mwingine ni mrefu kuniliko. Sasa wale ambao tulikuwa na mahali tumeambiana tukutanie, tukapata yeye akapo ameisha. Sasa badala ya kusimama amelala chini. Amelala chini flat. Sasa anaimba, kuna wimbo Waluo wanapenda kuimba. Mbairwe mahono ne birenje munwa kwanje shikura moroma moni janje. Yani anaimba nimefungwa mikono na miguu, mdomo wangu hauwezi ukanena, macho yangu hii sikaona. Nikamtazama nikasema huyu yenyewe ameisha. Bwana Yesu asifiwe. Na ilikuwa ndio siku ambayo tunamalizia. So ndio nikamwambia kwamba kama hujaijaribu, jaribu kwa wale ambao wanaweza waweza. Bwana Yesu asifiwe. Kafunga siku 4, kamaliza. Lakini wakati nilitoka mahali pale, unajua naambia kwamba unapofunga ukule chakula iko light. Sasa mahali tumeenda napata ukali imewekwa hapo, kila kitu imewekwa hapo, changanyisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kujaribu tu kushika sima namna hiyo kwa ajili ni chakula napenda kukula tu kiasi, tumbo tayari imeenda juu, imekuwa mawe kwa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili nimeamua, nimefungua sasa, chakula imekuja, aje nitakula vile nitakula. Kukula tu kidogo hivi tumbo tayari imefura, imekuwa ni kama inataka kupasuka. Bwana Yesu asifiwe. So tuko kwa safari, na ni safari ambayo ya mtu kufanya uamuzi ndani ya maisha yake. Kila ambacho umeamua kufanya ni kitu cha aina gani mbele zake Mwenyezi Mungu. Agano lako ambalo umeamua kulifanya mbele zake Mwenyezi Mungu ni agano la aina gani? Kuna agano tumeambiwa mahali hapa ambazo ni mingi. Je, umeamua ni gani utafanya mbele zake Mwenyezi Mungu? Umeamua utatembea katika njia gani? Bwana Yesu asifiwe. Kuamua uhai mpaka umpende Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na upendo ndani mwako, umeamua kuwa na uhai ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Mpende Kristo kwa moyo wako wote. Mpende Kristo kwa hali yako yote. Mpende Kristo hata kwa mali zako zote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiamua kumpenda Kristo ama ukiamua kwamba unataka uhai, mpaka utii. Ukiamua kwamba nataka uhai, tii Mwenyezi Mungu. Tii neno lake Mwenyezi Mungu.
Ndio upate uhai ambao unataka kuamua, ambao umeamua mbele zake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tii sauti yake Mwenyezi Mungu. Haleluya. Ukiamua uhai, shikilia kwake Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nitatoa na kuna wakati mwingine nisema mahali hapa kushikilia. Liwe liwalo, unasema kwamba niko hapa. Kuwe namna gani unasema niko hapa kwa ajili umeamua. Kuna wakati na hicho kitu nisema hapo wakati mwingine. Kuna wakati kuna utu katuni wanga wanaonyesha watoto wanapenda kutuona sana. Kuna kakatuni kingine kanaenda kushika kwa miti namna hiyo, kanashika. Halafu kanafurutwa, kikifurutwa kikiachiliwa kanarudi tu mahali pale pap. Ni kama kameshikiwa kama spark. Lakini kakiachiliwa unapata kameruka kameenda pengine. Lakini kakifurutwa huwa kanapaki kameshikilia tu pale. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kama tunaweza kuwa namna hivyo, ya kwamba majaribu yanaweza kufuruta kurudisha nyuma, lakini wewe uko mahali pale. Ya kwamba familia yako inaweza kufuruta kurudisha nyuma, lakini wewe umekwamilia mahali pale. Mambo yanaweza kukukumba ukose chochote, lakini umekwamilia mahali pale. Wakati chochote kinachokuja, mtu anapokutafuta anapata wewe umeshikilia tu pale. Bwana Yesu asifiwe. Umeshikilia kwake Kristo. Shikilia, usiachilie Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mzazi anapokuwa na mtoto na mtoto amemshika nguo hivi, anapoenda anaendanga naye, hamuachi, hata muache kamwe. Na hata kama atamuacha, atajua kwamba mtoto akiachilia mkono, utaona mzazi anaangalia ameenda wapi, ameenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo tunastahili ya kwamba tushikilie kwake Mwenyezi Mungu. Unapokosekana, Jehova angalia kwamba mtoto wangu ako wapi, mwanangu ako wapi, anaweza kuwa amepotea, ameenda wapi. Ikiwa majaribu yamekukumba, najua atakimbia kuangalia mtoto wangu anaweza kuwa ameshikwa na kitu fulani, mtoto wangu ako pande gani. Kwa ajili mzazi anapokuwa na mtoto wake, mtoto anapompotea kitoko, mpaka mzazi afanye namna gani? Atafute mtoto wake. Nawe unaposhikilia Mwenyezi Mungu, najua kwamba atakutafuta mahali uliko, hata kuangalia uko wapi. Unapo kwamba umeshindwa kushikilia, yeye ako mahali pale, anakuona, anasema mtoto wangu, ninaona kana kwamba kuna mtoto amefanya namna gani, ameishiwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Naye atakuinua. Haleluya. Sikia sauti yake Mwenyezi Mungu. Nilisema wakati mwingine kuna kusikia na kuna kutii. Si mnaona kuna tofauti? Na hata nikasikia tena Bishop akisema hilo jambo. Kuna kusikia na kuna kutii. Tofauti ya kusikia ni vile mtu anaweza kuita. Anapokuita umesikia. Na kutii, wakati amekuita akwambie, kama ni Lydia akwambie Lydia, wakati unaitika akwambie kuja, unapokuja unafanya namna gani? Umetii. Ndivyo ilivyo namna hivyo. Sikia sauti yake Mwenyezi Mungu, na unaposikia sauti usikie yale ambayo anakuambia na ufanye namna gani? Utii. Sikia sauti yake Baba, na anapokuambia na anakuambia ufanye namna gani? Utii. Tusikie sauti yake Yehova. Tusiwe watu ambao tuko kando. Anapotuita tukose kana kwamba tukue kana kwamba hatusikii yale ambayo anatuambia, bali tusikie anapotuita, masikio yetu yakawe yako attentive kusikia neno, kusikia sauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio uwe na nini? Na uhai ndani mwako. Mambo ambayo naongelea ni mambo ya uhai wa mtu ambaye ameamua kwamba nataka uzima ndani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uhai ndani mwangu. Si mtu ambaye ameamua kwamba nataka mauti. Yule ambaye ametaka mauti ya mauti yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaambiwa kwamba utakapokairi kusikia sauti yake Mwenyezi Mungu, kuna yale ambayo atafanya ndani ya maisha yako. Haleluya. Yeye ndiye anaweza, yeye ndiye anakomboa, yeye ndiye anainua. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akaangalia, akatazama, akaona na alikuwa mtu kaiti. Lakini wakati alisikia sauti yake Mwenyezi Mungu, alifanya uamuzi wa mara moja na akaamua. Ndio tunamsikia saizi mtume wake Mwenyezi Mungu ambaye ameandika vitabu mingi katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Sidhani kama kuna mtumishi mwingine ama nabii ama apostle mwingine ambaye ameandika vitabu mingi kupita Paulo. Paulo ndiye ameandika vitabu vingi katika Biblia. Na alikuwa mtu kaidi. Haijalishi unaweza kuwa kaidi wa aina gani, utakapofanya uamuzi, Jehova atakutumia wewe kufanya jambo lile ambalo wengi wataangalia washindwe, huyu mtu ni mtu wa aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa kwamba unadharauliwa na wengine, lakini Jehova atakutumia wewe kufanya jambo lile ambalo litapendeza machoni pake. Watu wengine wahangaike, washangae, huyu mtu amekuwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Wakati utafanya uamuzi mbele zake Mwenyezi Mungu, hako tayari kutenda jambo ndani ya maisha yako, hako tayari kukuinua kiwango kingine, hako tayari kukupatia kila ambacho unahitaji. Haleluya. Lakini kukosa kutii, kukosa kumpenda, kukosa kushikilia kwake kunafanya tunakaa kana kwamba watu ambao tuelewe kile ambacho tunafanya mbele zake Mwenyezi Mungu. Natamani mtu ambaye anapenda Jehova, natamani mtu ambaye anatii sauti yake Mwenyezi Mungu, natamani yule mtu ambaye anasema ya kwamba nitashikilia kwake Mwenyezi Mungu. Kuwa kumenyesha, mimi niko mahali pale. Kuwa kujanyesha, mimi niko mahali pale. Kuwa kuna mchungaji, mimi niko mahali pale. Kuwa hakuna mchungaji, niko mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Bishop akikosa mahala hapa Jumapili 2 3, Bwana Yesu asifiwe. Hapa mahali wale watu ambao wanapatikana wanaweza hesabu ujue tu ni nadhania kama watakuwa wanaingia wengi, labda kama wameenda namba mingi inaweza kuwa watu 50 ama 20. Hata 50 mingi ninaweza sema 20. Lakini wakati wanasikia kwamba amerudi, kila mtu anaweza pata anakimbia kana kwamba anaweza simia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Natamani uelewe ni nini unafanya mbele zake Mwenyezi Mungu. Haleluya. Natamani ujue kwamba nilipofanya uamuzi ni uamuzi wa aina gani. Kuwe kunaye bishop, kuwe hakuna bishop, mimi niko mahali pale. Last time niliwaambia kwamba mali nimekuwa, hata nimepigiwa simu nikiulizwa uko wapi. Hata ni jana. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na hii kasumba ndani mwangu. Nadhamani kama mtu anatamani kitu kama hicho ndani mwake, hapa mahali hakutakosekana na watu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na hili neno ndani mwangu. Hiki kiti ambacho nimekalia, hebu kila mtu angalie tu, atazame kiti ambacho amekalia. Na kama kuna kiti mbele yako, unastahili utafute mtu akae kwa hiyo kiti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utazame tu kiti ambayo umekalia. Alafu ndani mwako jiulize, ninapokosa kuingia kwa ibada, hii kiti ambayo nimekalia ni nani amekalia? Na je, ile ambayo iko against, iko mbele, iko kando yangu, hakuna mtu amekalia. Na mimi ile nimekalia, ni nani amekalia? Kama hii huyu hakukalia, na mimi hii nimekalia na sijaingia, ni nani amekalia? Sasa kumaanisha viti havina watu. Sasa hiyo kitu wakati iliingia ndani ya akili yangu, wakati nimesema sitapatikana kanisani, ikifika tu asubuhi namna hivi, nimeamuka. Kiti imenikumbusha haujanikalia. Bwana Yesu asifiwe. Kiti imenikumbusha haujanikalia. Ninaamuka hata kama nimekasirika namna gani, nitaamuka mara moja, mimi ndio huyo. Hata niwe nimesikia jambo gani kanisani, kiti inanikumbusha haujanikalia, ni nani amenikalia? Kiti inaniita. Bwana Yesu asifiwe. So kama kuna mtu anaweza kuwa na hiyo kwa akili yake, hiyo kiti si kama sikukalia, ni nani amekalia? Hautakosa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Na miaka yote nimekaa, nimekuanga nakaa tu nikifikiria sitaenda, nakumbushwa kiti yako hakuna ile amekalia. Nimetoka nimeenda. Natamani mtu akuwe na ndani mwake kuwe kitu namna hivyo. Ama kama kuna kitu ile ambaye unafanya kanisani, ndani mwako uone kana kwamba kama kitu fulani sijafanya, ni nani atakuwa amefanya? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wale ambao wanaimba. Praise God. Wanaimba. Haleluya. Nataka niulize hivi. Praise mkuje mwanze kuimba, hapa hakuna watu. Mtafili aje?
Bwana Yesu asifiwe. Wewe umeamua umekuja na hapa hakuna watu, utasikia namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sisi wote ni mwili mmoja. Huyu ambaye amekuja kunilead katika uimbaji anataka nione mimi nikifanya namna gani, nikiwa mbele yake anapoimba, nami nikirudia yale ambayo anaimba, anasikia anabubujika ndani mwake, anajua kuna kitu anafanya mbele zake Mwenyezi Mungu. Nao unaporudisha yale ambayo anaimba, nao unakuwa kwamba unajenga mwili wake Kristo kufanya namna gani, kuwa mwili ambao umekuwa imara mbele zake Mwenyezi Mungu. Uamuzi ule ambao unafanya ni uamuzi wa aina gani? Bwana Yesu asifiwe. So waimbaji wanapokuja kuimba, mkose kuimba, wanaona kana kwamba hakuna kitu wanafanya. Watakapokuja kuimba, wapata kuna watu ambao wana support, wanaona kana kwamba wanafanya kazi bure. Wanapokuja wanakosa kile ambacho wanaona kana kwamba wanadhalalishwa. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye uamuzi ambao unapendeza mbele zake Mwenyezi Mungu. Tuwe watu ambao tumejitoa mbele zake Mwenyezi Mungu. Tufanye kitu kile ambacho Jehova atafurahia. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na kiongozi. Maono yake si ya kukaa mahali hapa. Maono yake ni ya kusonga mbele. Ninasema si kukaa hapa, si kwamba yeye kukaa hapa. Ninasema kanisa kusonga mbele kwa njia gani? Kuwa na mahali ambapo hamtakuwa mnaambiwa kwamba fanya namna gani. Ati sasa ni wakati wa kutoa pesa ya mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kuna watu wengine wamekaa kwa manyumba. Wakati watasikia kwamba sasa mko na mahala ambapo hamlipi rent, watakuja. Bwana Yesu asifiwe. Na utapata mtu, yani kuna watu wanaogopa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Wanaogopa gharama. Wanafanya uamuzi wa kukaa kwa manyumba. Wanataka waende mahali ambapo hawasikii kwamba nataka tulipe. Wanataka waende mahali ambapo wataabudu wakienda. Bwana Yesu asifiwe. So wacha tufanye uamuzi ambao ni wa busara, wa kupendeza mbele zake Mwenyezi Mungu. Agano la uamuzi ni agano ambalo liko na uzito na ni agano ambalo linashinda watu wengi. Wengine tuko makanisani lakini hatujafanya uamuzi ambao unaweza kuwa una uhai ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wako makanisa, kama kuna makanisa watu wanaenda, mtu anasema kwamba ninaendanga tu bora nifanye namna gani? Nione kuna kuonekana na kuna kusaidiwa. Hayo mambo mawili. Kama unaingia kanisani kusaidiwa, unajua umepoteza mwelekeo. Wewe ni na mtu ambaye amekufa, mko kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie vizuri. Kama unaingia kanisani ya kwamba naingia kanisani nisaidiwe, wewe na mtu ambaye amekufa mko kitu kimoja. Kama unaingia kanisani ya kwamba uonekane kwamba ati bishop anione, wewe na mtu ambaye amekufa mko kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama unaingia kanisani ukijua kwamba yule ambao unaenda kusemezana naye ni nani, umefanya uamuzi ndani mwako, umefanya agano lako la uamuzi ndani mwako ya kwamba naenda kukutana na aliye na kila kitu, aliye na rasilimali zangu, ndio naenda kunena naye, ambaye amenipa uzima na uhai niko nao, ndio ananielekeza juu ya kwamba uko mahali ambapo anafaa. Bwana Yesu asifiwe. Tawala.